Matatizo mengi ambayo yanajitokeza katika familia zetu, magomvi baina ya wanandoa ambaye hatima yake yanapelekea katika kuvunjika ndoa, kusambaratika kwa familia. Lakini sababu moja kubwa sana ambayo ni sababu iliyofanyiwa ni ya kitafiti, yani ni sababu ambayo inatokana na wanaume kutowaelewa wanawake na kutoelewa saikolojia za wanawake. Wanaume wengi tumeumbiwa kwamba jinsi tulivyo ndivyo tunavyotaka na wanawake wao hivyo, bila kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawaumba hivyo, na wanapokuwa sivyo tunavyotaka sisi, kwa sisi tunakuwa ni watu wa kwanza kuleta matatizo katika nyumba, kuonyesha uheshimiwi, kuonyesha unadharauliwa, kuonyesha unapingwa. Lakini ya reti kama mtu ungeelewa, ungeweza kujua hivi ndio yale niliyokuwa nimeelewa na Uislamu ulivyosema, na ukaendelea naye ukaishi naye vizuri. Mwanamume na mwanamke asili yao ni moja, lakini pamoja kuwa na asili moja wanatofautiana katika maumbile yao. Hisia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezijalia kwa mwanamke ni maradufu ya hisia ambazo mwanamume anazo.